Na mtazamaji, karibu sasa kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo. Kama vile ilivyo Ijumaa na desturi, tunazungumzia sanaa. Leo tunazungumzia sanaa ya fasihi. Wengi wetu fasihi ni somo ambalo linasomwa darasani tu, na baada ya hapo hukumbuki kama linaendana na maisha ya kawaida. Sasa leo yuko hapa studioni ambaye ni mshindi wa tuzo. Yeye ni mwandishi wa vitabu, ni profesa, ni mhadhiri na pia ndo meneja wa ubora wa Kiswahili hapa katika shirika la utangazaji la habari la Nation Media. Sasa yuko hapa studioni leo kutupa mtazamo wake na maelezo kuhusiana na yote hayo. Ulikuwa unajiuliza fasihi niitumie vipi baada ya kidato cha nne? Yuko hapa leo kukuelezea yote hayo. Karibu sasa, si mwingine ila ni Profesa Ken Walibora. Karibu Profesa.
Asante Thelma kwa kunikaribisha kwa mara nyingine katika kipindi chako hiki cha habari ya wakati wa asubuhi. Fahari yangu na natumai hujambo popote ulipo wewe mpendwa mtazamaji.
Naam.
Mimi sijui utaniuliza nini, lakini kwa kweli nimefurahi kufika, ingawa na wasiwasi, yakinishinda maswali yatakuwa amenishinda.
Sidhani lipo la kukushinda. Watu wamezoea kukuona jioni jioni kwenye mwisho juma, leo umerauka.
Nimekuwa sasa kama mgeni, na ninapokuwa mimi naleta habari jioni huwa mimi mwenyeji.
Naam. Karibu lakini. Naam. Sasa twende moja kwa moja hadi kwenye Nasikia Sauti ya Mama, kitabu hiki ambacho kimekupa tuzo. Naam. Tumefurahi sana kwamba ni mmoja wa wale ambao umepata tuzo, na si tuzo ya kwanza hiyo kupata ya uandishi, ni tuzo ya kuna vitabu vingi kadha wa kadha ambao tayari umeshapata tuzo, lakini kwa vile hiki kipya na hiki kipya nimekuuliza ukasema kwamba ni maisha yako binafsi.
Ndiyo, hayo ni maisha yangu ndio yanaelezewa hapo. Kwa kweli kitabu hiki cha Nasikia Sauti ya Mama, mimi ndiyo mhusika mkuu. Huandika mimi vitabu na nimekwisha andika vingi, idadi unishinda labda 40 au kitu kama hicho. Lakini mara nyingi na wabuni wahusika. Kwa wahusika hao ni zao la akilini. Lakini sasa mhusika wa Nasikia Sauti ya Mama si zao la akilini, ni mtoto wa mwalimu. Baba alikuwa mwalimu na wanaonifahamu najua kila nisomapo habari nasema mtoto wa mwalimu. Kwa hiyo mwalimu ni mhusika humu mdogo, mtoto wa mwalimu ndio mhusika mkubwa. Lakini unaona kile kichwa kinasema Nasikia Sauti ya Mama. Tulipokuwa wadogo sisi, na nadhani mpaka leo watu wana ule wimbo wa kuimba
Nilitaka kukuuliza kama kinahusiana na ule wimbo.
nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya mama, sauti ya mama, sasa ni saa sita, sasa ni saa sita, mwalimu kwa heri. Kwa hiyo sasa ule wimbo tuliimba sisi tulipokuwa vitoto vichekechea. Na wakati sasa ninaelezea maisha yangu ya utotoni, maanake ndio naye yazungumzia katika kitabu hiki, nikaona hili ni jina mwafaka, hasa kwa sababu ya wajibu mkubwa ambao mamangu mzazi alitekeleza katika kunifanya niwe mtu wa halafu ambaye anaweza kutajika hapa na pale. Lakini vile vile ndo nasema kwa sababu nimepata tuzo ya Textbook Center Jomo Kenyatta Prize for Literature, ama tuzo ya fasihi ya Textbook Center na Jomo Kenyatta. Nadhani jambo la kwanza la kutaja ni kutoa shukrani zangu kwa mama ambaye hayupo na hawezi kutabaruku nami katika furaha hii.
Hivi vitabu unadhani kwa nini ulipata tuzo? Ndio uliviandika vizuri.
Kwa kweli sijui. Naweza nikasema hivi juu ya vitabu vyangu kwamba hata vile ambavyo havipati tuzo huwa nimejikusuru sana kuviandika. Nakumbuka mwaka 1997 kitabu changu cha Siku Njema kiliwasilishwa katika shindano hili hili la tuzo ya fasihi ya Jomo Kenyatta. Hata kile ambacho Kiingereza wanaita honorable mention hakikupata. Yaani walichuja vitabu wale wanajopo, wakaona vitabu vingine vizuri sana, wakasema hivi vimeshinda. Kwa mfano Emmanuel Mbogo ambaye ni Mtanzania, Mbogo lakini Mtanzania, Aliibuka mshindi kwa kitabu chake cha Vipuli vya Figo. Hii tuzo ni ya Wakenya peke yao,
Mhm.
lakini Mbogo ni jina ambalo ni la Kikenya Kikenya hivi, na wale wanajopo wala hawakutaka kuthibitisha kama ni Mkenya huyu ama si Mkenya.
Mm.
Na mimi haya masuala ya uzalendo na nini si muhimu kwangu kwa kweli.
Mhm.
Lakini sasa hata hivyo kitabu hiki ambacho hakikupata hata honorable mention, maanake hakuna alisema kitabu kimoja hapa hakikushinda lakini kaandika mtu vizuri.
Lakini
Hilo halikutokea.
naam.
Na walitaja vitabu vya Nyambura Mpesha ambaye hakushinda, lakini walisema vitabu vyake vizuri.
Mm. Mm.
Hicho kitabu mpaka leo kila nikutanapo na wasomaji waliosoma miaka 15 iliyopita nasema hawajawahi kusoma kitabu kingine kama Siku Njema.
Ndio hivyo, ndicho maarufu.
Ndio, lakini hakikushinda tuzo.
Ukikisikia mtu anakuona wewe tu, ukitaja Siku Njema unamuona Walibora.
Kwa hiyo nasema mimi labda sijui vigezo wanavyotumia
Mhm. Mhm. Mhm.
wanajopo.
Mhm.
Na labda tunaweza tukasema hivi kwamba tusipime vigezo ama ubora wa kitabu kwa msingi wa kama kimeshinda tuzo ama hakijashinda tuzo.
Mhm. Naam.
Sisi tuna vionjo vyetu.
Mhm.
Manake jopo lina vionjo vyake.
Naam.
Na vionjo vyake vya kusema kwamba kizuri hiki. Lakini labda unasoma wewe ukakuta si kizuri.
Mm.
Isipokuwa mimi nafikiri kichango kizuri.
Sawa sawa, tuje kwenye vitabu ambavyo vimeandika na vimepata kutumiwa shuleni, ima watumie kwenye mtaala au vinatumiwa kama sehemu ya mtaala wa mitihani ya kitaifa.
Labda vitabu vya ziada.
Naam. Mhm.
Kitabu hicho ambacho cha kwanza
Mhm.
kuandika nakosea.
Mm.
Nilianza kuandika Upande Mwingine kama kitabu changu cha kwanza
Naam. Mhm. Mhm.
cha Kiswahili.
Mhm.
Lakini kitabu changu cha kwanza kilikuwa cha Kiingereza nikiwa kidato cha pili.
Mhm.
Sikikumbuki jina.
Mhm.
Cha kwanza kuchapishwa ni Siku Njema, na hicho kilichapishwa mwaka 96, mwaka 97 kikateuliwa na wizara kama kitabu cha lazima kutumiwa katika shule za sekondari Kenya nzima.
Mhm. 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 Mhm.
Kikatahiniwa mpaka mwaka 2003. Wakati kinamalizika kutahiniwa Kenya, Uganda wakakichukua, kikasomwa katika mfumo wa kidato cha 4 na cha 5 na 6 kule Uganda.
Mhm. Naam. Hapa naona mwelekezi wetu anatupa vitabu vya mwanzo mwanzo, nadhani hakutuwekea vile vitabu vya shule, lakini tuzunguzie hivi tunavyoviona.
Ndio, sasa kitabu hiki cha Bobby the Dog ni mojawapo ya vitabu vyangu vichache vya Kiingereza. Maanake wapo watu wanadhani kwamba kama ukijieleza kwa njia ya ufasaha kidogo katika Kiswahili, katika kusema na kuandika, basi Kiingereza hukijui mbele wala nyuma.
Naam.
Hivi vitabu vya karibuni zaidi, nimeandika kitabu kimoja kinaitwa Nimeshindwa Tena.
Mhm.
Kimechapishwa na Phoenix.
Mhm.
Hicho ndicho ambacho cha karibuni zaidi.
Mhm. Naam.
Halafu nimeandika kitabu cha Furaha ya Arope.
Mm.
Labda mwelekezi hakupata nakala ya jalada, lakini hicho nacho ni kitabu cha watoto cha Kiswahili, kimechapishwa na Oxford.
Mhm. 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 Mhm.
Miongoni mwa vitabu vyangu vya karibuni zaidi.
Mhm. Mbaya wetu.
Mbaya Wetu kinapigiwa upatu.
Mhm.
Napata mwitiko mzuri sana kutoka kwa wasomaji wa tabaka mbalimbali na viwango mbalimbali vya elimu.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Wanasema, anaandikia ujumbe ambao ujumbe huu unafanana na mambo mengi naelezwa na wengine kwamba labda hicho ndicho kitabu changu bora zaidi.
Mhm.
Sasa ajabu kiliwasilishwa katika shindano hili la tuzo ya Jomo Kenyatta, hata hakikupata honorable mention.
Mhm.
Lakini ni kitabu kiliigizwa katika kituo cha utamaduni cha Ufaransa kwa siku kadha wakati wa uzinduzi katikati ya mwaka uliopita wa 2014.
Mhm. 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 Mhm.
Na mimi mwenyewe nikiwa kwenye ukumbi sikuamini kama nimeandika mchezo wenyewe wa kuigiza huu.
Mhm. Mhm.
Maana nilichekeshwa na wale waigizaji walihuisha maandishi yakawa yana uhai kabisa. Na sijawahi katika maisha yangu kucheka mpaka nikatokwa na machozi. Na ndivyo hata umati mzima uliokuwa kwenye ukumbi.
Naam, walivyochukulia.
Na wengi wanasema kwa kweli Mbaya Wetu kina akisi hali halisi ya nchi yetu.
Mm. Naam.
Na watu wengine watajika, kwa mfano yule hatibu maarufu sana Profesa PLO Lumumba, katika hotuba zake kwenye hafla mbalimbali ananukuu hicho kitabu cha Mbaya Wetu.
Mm. Mm.
Maanake alivutiwa na ujumbe uliomo, lakini unajua ni sanaa.
Mhm.
Kwa hiyo si ujumbe tu, lakini namna ule ujumbe unavyowasilishwa.
Mhm. Naam. Nilivyotazama kidogo maelezo yako, nikaona kwamba ulianza kuandika kisha ukaingia kwenye vitabu ambavyo vinatumika shule na wanafunzi kwa njia moja ama nyingine. Pale naona kama uliandika vingi ukilinganisha na kwengine, naweza kuwa siko sahihi, lakini sijui kwa nini, lakini naona kama ambayo unaegemea zaidi vitabu ambavyo vitakwenda kutumika shule. Niko sahihi au la?
Niseme hivi Thelma, uamuzi wa kitabu gani kitumike shule si wangu mimi.
Kweli?
Sina sauti wala satua kuhusu nani atasoma nini.
Mhm. Mm.
Ushaona?
Mhm.
Kwa hiyo mimi uwezo nilionao ni wa kutunga.
Mm.
Natunga kitabu. Nikishatunga kitabu sasa waamuzi wanaamua.
Kweli, lakini akilini naona kama unapenda kuwavutia zaidi wanafunzi.
Ushaona? Akilini niseme hivi.
Mm.
Mimi huandika hadithi ambazo mwenyewe navutiwa nikisoma.
Mhm.
Kama haikunivutia hadithi basi hakuna haja kuiandika.
Utaandika vipi kwanza?
Hutoandika.
Mhm.
Kwa hiyo sasa hutokea kwamba kwa vile nilivutiwa mwenyewe na zile hadithi nilizotunga, labda wale wanaoamua vitabu wanasema wamevutiwa na wao na labda wamevutiwa na yaliyomo na jinsi yalivyowasilishwa.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini kwa kweli mimi sina satua juu ya hilo. Na kwa kweli hunishangaza wanapoteua. Ili swali unaloniuliza ni swali stahili kabisa.
Mm.
Manake baadhi ya watu hunijia wakaniambia tutafanyaje vitabu vyetu vitumike katika shule.
Vitumike shule. Mm.
Na mimi nawaambia kwa kweli sijui. Andika vitabu vizuri tu.
Mhm.
Ukiangukiwa na bima ya kitabu kusomwa shuleni ni jambo zuri.
Mhm. Mm.
Lakini usiwe ndio msukumo wa kuandika.
Naam. Kipi kimsukume mtu kutaka kuwa mwandishi?
Nafikiria kwamba ninapozungumza mimi na mathalan wachezaji wa mpira wa zamani,
Mm. Mm.
Joe Kadenge, Mahmoud Abbas, John Bobby Ogolla, Wycliffe Anyangu, hawa walicheza mpira enzi ambapo mpira ulikuwa hauna hela.
Mm. Walipenda tu mpira.
Walicheza kwa raha zao, walionea fahari kucheza.
Mm. Mm. Naam.
Na wengine ambao waliwahi kuchezea timu ya taifa, kule kuvaa sare ya taifa kwamba wanawakilisha Kenya katika mchezo, hilo tu lilitosha.
Mm. Mm.
Na sasa ishabadilika, wanaocheza mpira siku hizi pesa kwanza, tamaa mbele.
Mm. Ni biashara.
Ni biashara.
Mm.
Na sasa tatizo lililoko ni kwamba nishaona mimi kwamba hata chipukizi na wasiokuwa chipukizi wanaotaka kuandika, anataka yeye aandike kwa sababu anatarajia kwamba sasa kwake kutamea mti unaitwa mpesa pesa, azichume hizo pesa kama matunda. Lakini msukumo haupaswi kuwa huo. Msukumo unapaswa kuwa kwamba mtu ana ujumbe ataka kuwasilisha.
Mhm.
Na ujumbe amejua njia mwafaka ya kuwasilisha. Na fasihi, na sasa linakuja swala zima la fasihi.
Mhm.
Fasihi kwanza si kitu cha kuleta pesa.
Mhm.
Hilo tuliondoe kwa msanii.
Naam. Mm.
Zikija pesa ni ziada na hakuna ziada mbovu. Haya, la pili ni kwamba fasihi ina ujumbe.
Mm.
Na wengi wanasema kazi ya fasihi ni kufundisha. La wengine wanasema fasihi inapaswa kufundisha maadili, kwa mfano, inapaswa kutahadharisha jamii.
Mhm.
Mara wanasema ni kioo cha jamii.
Mm. Naam.
Ndio labda PLO Lumumba anapozungumzia ufisadi hapa Kenya ananukuu Mbaya Wetu, manake ufisadi umo na swala zima kwamba mtu akikosea watu wa kabila lake wanamkimbilia, wanasema mtu wetu ni mbaya, lakini ni mbaya wetu usimguse. Lakini kwa kweli kwangu mimi ninachoamini kwa dhati sana ni kwamba fasihi jukumu lake kubwa ni kuburudisha.
Mhm.
Sasa unadhani watu wanaiona hii burudani katika fasihi kwenye maisha ya kawaida? Maana wengi ni ufanye fasihi kidato cha kwanza mpaka cha nne, ufanye mtihani, kisha basi vitabu vinafungwa vumbi.
Ile ni tanzia. Taifa lolote la watu wasiosoma kwa mazoea halina mustakabali. Watu wanaosoma kwa raha zao. Nafikiria kwamba tulipokuwa sisi tunamaliza shule sekondari, niliona watu wanateketeza vitabu, madaftari yao wanateketeza. Yani anasema hii ni dhiki.
Kwa maana utahitaji maelezo yaliyomo.
Yani wanakuwa wamechukua msimamo wa mzungu mmoja ameandika kitabu kinaitwa Crime and Punishment, na anasema kwamba shule ni kama jela, ni kama hospitali na ni kama kambi ya jeshi, kwa sababu ya sheria ambazo mtu unawekewa.
Ambazo lazima uzifuate.
Kwa hiyo shule, umekwisha maliza shule, na watu wanamaliza shule hata darasa la pili. Nilikuwa Arusha.
Sio kuhitimisha, kumaliza shule.
Nilikuwa Arusha, kijana mmoja namuuliza, wewe unasoma wapi? Anasema nimemaliza darasa la pili. Amemaliza kwa sababu ni jela, nishatoka jela, kifungo kimekwisha. Sasa hatari iliyopo ni kunasibisha huku kusoma vitabu na kama adhabu. Ushafahamu?
Tutaondoa vipi basi nadharia hii?
Tuelewe thamani ya kutanua upeo. Yani usitosheke na mambo mawili matatu unayoelewa. Na mimi nimetembea kwingi, unasafiri katika ndege, wapo wanaopenda kutizama sinema. Ni sawa, burudani nzuri. Lakini wapo wengine akisafiri katika ndege manake ni saa 7 uko hewani.
Siku nzima.
Ama usiku kucha. Anabeba kitabu. Anaweza kusinzia kidogo kidogo, lakini akishafumbua macho anafungua kurasa.
Anaendelea na ukurasa.
Maana anataka kupanua upeo wake. Watu wanavumbua vitu kule nje kwa sababu ni mataifa ya watu wanaosoma. Kwa hiyo lililopo ni kwamba labda kuhamasisha watu kwamba si hoja kiwango chako cha elimu ni nini. Unaweza ukawa na shahada ya PhD na hujui lolote. Maanake tangu ulipotetea tasnifu yako ya uzamili na uzamifu hujasoma tena. Hata gazeti unaangalia kichwa kikuu tu.
Kimsingi hujazama kwenye ile taaluma.
Hujui lolote, hujui lolote. Na kama wewe umesoma kama mamangu mpaka darasa la 4 na unasoma soma vitabu kama alivyokuwa anasoma mamangu, basi wewe upeo wako ni mpana.
Umemtaja mama na nilitaka kukuuliza, unadhani malezi ya siku hizi ndio tatizo, kwamba kina mama ama wazazi ama walezi hawapo?
Wapo kama hawapo. Nafikiria kuna vikengeusha fikira vingi vimetokea. Yaani changamoto hizi zinatokana na kile ambacho sisi tunafikiria ni maendeleo ya kiteknolojia. Zipo simu za mikononi ambazo zinamwezesha mtu kutuma jumbe 1000. Mumekaa naye lakini yuko mbali nawe. Na hata kule kuandika tahajia zinamshinda kuandika vizuri. Kwa mfano neno sasa anaweka X badala ya S. Anaona amepiga hatua sana kimaendeleo, lakini hafungui kurasa za vitabu apate uelewa na hata ajue tahajia hizi zinakwendaje. Unaona? Sasa haya ni matatizo. Hilo ni tatizo la kwanza. Na hilo tatizo sasa linaendana vile vile na tatizo la runinga, na wapo watu wanatutizama katika runinga. Runinga ni chombo kizuri. Lakini sidhani, kwa maoni yangu, runinga ni kitu unataka kutazama kwa saa 24.
Huwezi, utachoka macho.
Tazama Chee Live alafu afanye mambo mengine. Soma, soma. Na wazazi kama wale watu walioteketeza vitabu wakati sisi tunahitimu sekondari. Wazazi wa sasa leo kama hana mtihani, na kuna watu wanasoma katika utu uzima, kama hana mtihani wala hasomi.
Hata gazeti.
Mbona lakini kuna wazazi wachache ambao anaweza akaenda na mtoto wake kwenye maktaba ya umma na akaanza kupekua pekua kwenye rafu za vitabu, kusoma vitabu kwa raha zake, na anaandamana na watoto wake. Nafikiri inavyotokea ni kwamba mtoto akimwona mzazi anasoma soma kwa raha zake, na yule mtoto naye atajenga utamaduni huo, desturi hiyo ya kwamba kumbe kusoma ndio kawaida, kwamba sio Facebook tu.
Na yeye ataiga utaratibu huu.
Maisha hayaanzi na kuishia katika Facebook.
Hayapo. Shukran sana. Ni Profesa Ken Walibora ambaye ni mshindi wa tuzo ya fasihi. Ameandika vitabu vingi, lakini kile ambacho kimempa tuzo ya hivi karibuni ni Nasikia Sauti ya Mama. Ukipata nafasi jipatie nakala yako. Tangu wiki iliyopita tunatilia mkazo swala la kusoma kwa raha zako, ndio ujumbe ambao tumekuwa tukiutoa tangu mwanzo wa mwezi huu na tutaendelea nao ili uweze kujua na kuona kwamba bila kusoma hatuna mustakabali kama alivyosema profesa mwenyewe. Shukran sana. Mimi ni Thelma Mwadzaya, tupate pia kwenye YouTube. Kwa heri.